Kwa mujibu wa daktari ni kwamba wananchi wengi waliokwenda kwa ajili ya matibabu ya macho wanakabiliwa pia na matatizo ya allergy, ukungu wa macho pamoja na presha.
Watu wenye rika la kati hapo wengi wao wana matatizo ya kusoma ambao hao tumewapatia miwani. Kuna watu ambao hawaoni mbali, hao tu pia wanatakiwa wavae miwani. Wazee wengi wao wana tatizo la ukungu wa lenzi, mtoto wa jicho, hao tunawafanyia operesheni bure. Tunashukuru Mungu, kwa siku hizi tatu timu tuliopo tuna target ya kuona wagonjwa wanne, wagonjwa wa nje, wagonjwa 3,000. Wagonjwa wa upasuaji wagonjwa 300. Tunashukuru Mungu jana wagonjwa wa nje tumeona zaidi ya wagonjwa 1500 na pia jana tumeweza kufanya operesheni za watoto za macho, wagonjwa operesheni 107.
Tunatarajia at least tufanye operations karibu 1500 Tanzania nzima, na tumefika mpaka leo tumefika 1200.
Mmoja waliojitokeza kwa ajili ya kupata matibabu hayo akaeleza namna ambavyo alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa huo kwa kipindi kirefu.
Namshukuru mlivyofanyia. Na macho haya yamekaa miaka 4 bila kuona. Sasa ninashukuru hata hivi sasa hili ni machozi tu, lakini nimeona. Nashukuru.
Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.